Tunaomba na kuwashukuru kukubali mwaliko wetu katika hii shughuli yetu fupi ambayo leo tunazindua mfumo wa kulipia huduma za Muhimbili bila kutumia fedha taslimu. Nimepatia nafikiri wa electronic. Na tunashukuru kwamba nyie hasa waandishi wa habari mmeweza kujumuika na sisi ili kusudi mtusaidie kuambia wananchi ni nini na kwa sababu gani tumeamua kutumia mfumo huu. Sasa labda nianze kwa kusema tu kwamba sasa hivi taasisi za umma zinatakiwa kusimamia ukusanyaji wa mapato, kuhakikisha kwamba kila ambacho kinalipiwa, kwa mfano kama sisi tunatoa huduma ya tiba, kile kinacholipiwa kinaingia kwenye mfuko wa serikali. Na kwa hiyo hii kwetu ni changamoto kubwa sana, na studies nyingi au nyingi zimeshafanyika kuonyesha kwamba kama unataka kudhibiti mapato ili kusudi kile kinacholipiwa kuhakikisha kwamba kinafika kule kunakotakiwa, mojawapo njia nzuri ni kutumia electronic payment au cashless payment. Sasa hiyo ndio sababu kubwa kwa nini Hospitali ya Taifa Muhimbili imeamua kutumia njia hii. Sababu ya pili ni kwamba ni muhimu sisi tukusanye haya mapato ambayo wateja wetu au wagonjwa wanaokuja kutafuta huduma kwetu wanachangia, ili kusudi tuweze kuboresha huduma hizi na kuweza kutoa huduma ambazo zinaridhisha kwa wateja wetu. Na hii itawezekana tu kama tutakusanya yale mapato yetu inavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa. Lakini sababu nyingine ambayo wataalamu sasa wataeleza zaidi ni kwamba pia hii inaondoa adha kwa wagonjwa kusimama kulipia huduma anayoipata, kufanya foleni na nini, na kumekuwapo na malalamiko mengi tu kwamba jamani, tunatumia muda mrefu sana katika kulipia huduma, sio kumwona daktari au katika kuchukua vipimo. Lakini wamekuwa wanalalamika kwamba wanatumia muda mrefu sana katika kulipia. Sasa basi, kwa kutumia njia hii pia itaondoa hiyo adha, na tunategemea kwamba yale malalamiko kwamba wateja wetu wanatumia muda mrefu katika kulipia huduma then yatapungua kwa kiasi kikubwa sana, ili kusudi mtu muda ambao anatumia hapa hospitalini uwe ni ule wa kupata tiba au kupata vipimo, sio muda mwingi katika kusimama kwenye foleni ya kulipia. Kwa hiyo hizo sababu mbili kuu, moja kuhakikisha kwamba makusanyo yetu tunayofanya au huduma zetu zinazolipiwa hela yote tunaikusanya, na nyingine kurahisisha mfumo mzima wa kulipia huduma, ndio umetufanya twende katika hii electronic money payment au cashless money. Kwa hiyo tunategemea mwanzoni kutakuwepo na changamoto hapa na pale, lakini tunategemea kwamba wateja wetu watakapouelewa, kwa sababu siku hizi kulipia electronic ndio kawaida kwa huduma nyingi nyingi tu. Tunategemea kwamba wateja wetu watakapouelewa huu mfumo utaturahisishia sana. Muhimbili inaona wagonjwa wengi sana kwa siku, zaidi ya 1500, zaidi ya 2000 naweza kusema. Sasa wote hawa itaturahisishia sisi wagonjwa na sisi katika kutoa huduma, na wagonjwa kutumia muda mfupi zaidi katika kutafuta huduma hapa hospitalini.